Naitwa Grace. Nilikuwa naomba niombee mtumishi, nimekuwa nikiota ndoto ambazo fanya mapenzi mara nyingine, na pia nikipata hela nakuwa nauma, nikishatumia pesa inakuwa inaishi, inakuwa napona.
Amen. Tutaomba wakati wa kuomba, tuombe pamoja.
Okay?
Amen.
Anaitwa Maria, naomba Mungu amponye vidonda vya tumbo, typhoid, kuishiwa damu, amfungie mtoto wake ufahamu wake na mwingine aimarishe afya yake.
Sawa.
Anaomba maombi mume wake apate kibali cha kupata kazi, anaitwa Jenny. Yeye mume wake anaitwa John.
Okay. Umeona hayo majina?
JJ.
Okay.
Hello.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, naitwa Maisi kutoka Masasi.
Karibu.
Mchungaji, nilikuwa naomba uniombee. Asilimia kubwa nilikuwa naota ndoto, mimi niko mjini, ila naota ndoto niko majumbani, mashambani, nafanya kazi za kule. Alafu pia naomba uniombee sehemu ambayo tulikuwa nafanya biashara, nimepewa nusu bila sababu yoyote. Nadhani kwa sababu ya nguvu ya maombi, kwa sababu tulikuwa tunashirikisha wachungaji kuja kuomba hapo. Sasa kukawa kuna yaani vita vilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo msaidizi alienda kusimamia ile eneo, yaani akawa amekuja tu anatembea nimepewa nusu bila sababu yoyote. Na sisi hatujakuta mkataba pale, biashara tufanye tena, kuna yaani kuna
Simu yako inakatika katika, yani haiko kwenye kiwango kizuri. Hebu jaribu tena kupiga, naona bado hatukupati vizuri. Yeah.
Anaandika, Shalom, asante sana kwa mafundisho yako mazuri. Yamemtoa na kumvusha ng'ambo nyingine. Mama Godi wa Namanga Sasani anaomba maombi juu ya familia yake inapita katika mapito magumu, wanamhitaji Mungu tu na wanahitaji amani, upendo, umoja na baraka zake. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu.
Amen.
Mwingine anaomba tuombe, anapita mahali pagumu sana kimahusiano na kiuchumi, ana mtoto wa miezi 4, mzazi mwenzake ameanza kupunguza mahitaji ya mtoto na familia kiujumla. Anaitwa Afra. Haya, asante sana. Pia namba ya mtumishi utasikiliza pale mwishoni kabisa, nisije nikakosea hilo jina. Anaitwa Po, anaomba muombee, amenunua pikipiki iwe baraka kwa wengi, ndugu jamaa na marafiki. Anakataa roho ya ajali, pia apate wateja dukani, pia mme wake apate wateja, anauza viatu na awekeze vizuri na kurudi kanisani, maana na siku nyingi sana ikifika Jumapili huwa anakuwa ni mzito sana wa kwenda kanisani.
Sasa ni Mungu aliyekupa pikipiki, ni Mungu aliyekupa uzima, ni Mungu anayekujalia vyote. Ukishaanza kuona hiyo hali, ujue ni adui yuko kazini. Na umezungumza kitu kigumu sana kwenye hiyo ajenda ya bodaboda, kwamba Mungu akutunze na uhai, atakutunzaje kama hauna ushirika naye mzuri? Lakini pia cha mwisho, usiendeshe kama wengine. Mara nyingi kwenye bodaboda kumekuwa na changamoto, watu wanakimbizana na upepo. Endesha kiustaarabu kwa spidi inayotakiwa ili kutunza pia tahadhari kwa ajili ya mazingira ambayo yanaweza kukuhatarishia. Tumeona mara nyingi bodaboda wengi wanaendesha huku wamepinda migongo, kanda mbili na pepea huko chini. No, no, usifanye maonyesho. Kile ni chombo cha moto, wakati wowote chochote kinaweza kutokea. Nenda kwa uangalifu, nenda kwa spidi ambayo unajua ni ya kawaida, unayoweza kumudu pikipiki yako kwa spidi yoyote. Kwa hiyo wewe uwe shule na darasa kwa bodaboda wengine. Asilimia kubwa, sio wote, kuna bodaboda wako vizuri sana, lakini asilimia kubwa ni kuendesha kimashindano. Ikitokea ajali ndio maana zinakuwa mbaya. Amen. Asante.
Amen. Kuna fundi alimpa kiasi cha fedha atengeneze banda lake, ni mwezi sasa hakuna taarifa zozote anazopata. Anaomba Mungu amsaidie kwa hili. Flora.
Mafundi, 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 Mungu anawaona. Kwa kweli kwa wafundi kuna changamoto. Afu si kona moja, asilimia kubwa ya mafundi wa aina nyingi sana, mara nyingi ahadi zao na utekelezaji wao wa kazi haujawa kwa uaminifu. Kwa hiyo niwaombe Wale ambao wanataka kufanya kitu, simwamini 100% kumpa kila kitu. Mwende kwa awamu ili angalau unaona kila anachokifanya, mnafanya pamoja. Ukitoa hela zote, walio wengi, sio wote, mafundi wengine ni wazuri sana na watumishi wa Mungu, lakini walio wengi zitaanza danadana. Alafu mafundi watanipiga mawe leo. Samani mafundi, nyie wazuri sijawasema.
Hey, wale wazuri hawana shida.
Wale wazuri, Mungu awabariki na endelee kuwatunza. Wale wengine wale.
Na hajawahi kukuambia kwamba leo sina kazi.
Alafu wakati huo ukipata kazi hutaki kufanya kwa uaminifu, hutaki kujituma, alafu saa zingine huonekani, hakuna taarifa. No, unajiharibia sifa. Hiyo ni ofisi. Fanya kwa uaminifu, kwa kumaanisha, ili uaminifu wako uitangaze kazi ya kwako. Haya bwana.
Nasemaje hapa tuna wateja kutosha, subiri wakati mwingine au nenda pale.
Aise. Yaani kumbe mwenyewe ndo chanzo. Yeah. Sababu kuna wakati dapoti na ukionyesha uaminifu unakuuza.
Ni kweli.
Naambia huyu ndugu ni mwaminifu, lakini cha pili, fanya kazi kwa viwango vyako vyote. Yaani kila ambacho huwezi kiwe ni kile kilicho nje ya uwezo. Utafanya kazi yako na kila mtu atakupenda. Lakini unalipua lipua, huonekani, unajibu unavyopenda. Tusianze kuingizana kwenye majaribu, niombee.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Anaomba maombi dada yake arudi nyumbani na mtoto wake, miguu yake ipate kupona kabisa na atembee vizuri.
Okay.
Glory anaomba Mungu baba yake Daniel akubali kumpeleka shule ambayo amepangiwa.
Okay.
Amepangiwa shule na serikali, baba ampeleke.
Okay.
Haya, huyo anaitwa Suzy Zawadi Adelina, waone mwisho mwema wa matokeo makubwa zaidi. Hilo ndio ombi limetumwa hivyo.
Amen.
Na Eliza yuko Chamazi anaomba kuombea dada yake Happy ajifungue salama. Anabarikiwa sana na kipindi hiki, kimemuinua sana, alikuwa hajui kitu chochote. Anamshukuru Mungu, yule kijana wake wa JKT amefaulu vizuri, anaambatanisha sadaka yake, Mungu ampiganie. Okay, kutoka Pugu hii kwenye semina mtumishi.
Amen. Amen. Mungu akubariki.
Junior, sijui unamkumbuka?
Tumekuwa na watu wengi Dada Poti, na nadhani toka tumeanza tumekuwa na watu zaidi ya 70 au 80 hivi tuliowaona.
Ndio. Ndio.
Kwa sio rahisi nikakiri ya kwamba ni mtu yupi hasa nilionana naye.
Aha.
Lakini madamu unatokea huko na hicho ulichoandika, tunamtukuza Mungu kwa kila alichofanya. Amen.
Amina, amen.
Amen.
Sawa, anaomba kuombewa apate mdada wa kazi mcha Mungu.
Wadada wa kazi, mnasikia je nani hiyo tenda hiyo?
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu hapo mnatafutwa hapo. Kama umekosa vigezo, usikaanza kusema niombee nipate kazi. Ah, unamcha Mungu.
Mcha Mungu.
Amen.
Delvina anaomba mwombea, anasumbuliwa sana na jini mahaba, fangasi, vidonda vya tumbo. Pia Mungu ampe watoto mapacha. Mungu awabariki sana mtumishi Mwasakifwa na dada Potna. Mmekuwa kitujenga sana kiroho.
Tunamshukuru Yesu.
Anaitwa Judith, yeye yuko Mbezi, anaomba aombewe, hawezi kupita mwezi bila kuwa na homa, lazima aumwe. Amekuwa ni mtu wa kuumwaumwa tu kila mara. Anaomba maombi yako mtumishi.
Lakini pia naenda hospitali kacheki, uweze ukajua kuna changamoto gani ya kiafya. Amen.
Halo, kwenye laini.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu.
Amina, asante. Tulikuwa naomba maombi mtumishi. Moyo wangu unaenda mbio.
Okay.
Alafu nguvu za giza zanifuatilia sana, sina hata nguvu ya kuomba hata kusoma neno la Mungu. Pia mtoto wangu yuko kijijini amechoma nani kisu na mwenzake alikuwa anakubania kisu. Kwa hiyo naomba maombi, hiyo roho ya mashetani ambayo inawafuatilia iwaachie kabisa. Na huyo aliyemchoma Mungu amkumbuke. Na huyo mtoto kidonda kipone haraka.
Unanisikia? Amina, unanisikia vizuri? Unanisikia?
Abe.
Unanisikia vizuri?
Eh.
Ah, okay. Kwa nini unasema nguvu za giza zinakufuatilia? Vitu gani umeviona vinavyoonyesha kuna nguvu za giza zinakufuatilia?
Abe.
Okay, nadhani hatutaelewana.
Amen.
Kumekuwa na changamoto dada Potina.
Sijui kwa nini.
Yeah, nadhani kuna shida kwenye mtandao, lakini pia nimekuwa na shida kwenye hiki kipengele. Kuna watu wanasema nguvu za giza, roho ya kukataliwa, saa zingine anaweza kataja na vitu angalau kwenye jini mahaba kunaweza kuwa na vigezo wazi vinavyoweza kuonekana. Saa zingine usisikie tu kile ulichohubiriwa kanisani kwamba ndivyo ilivyo. Kuna wakati mtumishi anaweza kahubiri kanisani kwamba kuna watu 1, 2, 3 wanafuatiliwa na nguvu za giza. Inawezekana sio cha kwako. Tunatamani kabla hatujaingia kuomba uwe umejiridhisha ya kwamba hiki sasa nimeona kwa vigezo hiki na hiki na hiki ni nguvu za giza, ili tunapoomba twende kwenye point. Miongoni mwa vitu vinavyotucheleweshea maombi yetu ni kuomba kitu ambacho hakipo. Unapoteza muda, unapoteza maombi, unapoteza rasilimali zinazotumika kwenye ulimwengu wa roho, kuliko ungeenda kwenye point ya kitu sahihi ambacho najua ndio tatizo.
Ndiyo.
Na maana nimekuwa na maswali mengi kwenye kona hiyo. Ninafuatiliwa na nguvu za giza, umejuaje? Mtu mwingine akambia ninadhani kwa sababu ya ndoto ninazoota nadhani Sasa hicho sio kirahisi kihivyo. Amen.
Haya, hii meseji naomba nisimtaje jina japo ameandika ni mama fulani toka Kigamboni Vijibweni.
Sawa. Nimekuelewa.
Amepitia magumu sana. Mfano 2009 alikutana na jini mwanamke, akamkabidhi mtoto, akakimbia. Ilikuwa ni kwenye njia panda. Akaota tena, kuna mtu anapiga sana hapa simu. Akaota tena anakula nyoka. Hata sasa tumbo hujaa kila akifanya maombi anatapika na kucheua sana, ila havitoki. Anatamani sana vitoke. Jana amecheua sana wakati wa maombi. Kuna bosi alikuwa anafanya kazi kwake, akawa huko. Akiwa huko ndivyo yalivyompata. Siku moja huyo bosi akamwambia angekuwa na uwezo angempofua macho bila sababu na mambo mengi tu ambayo anapitia. Anaomba maombi ili afunguliwe zaidi, maana hata sasa Yesu ni Ebeneza kwa hatua alionayo sasa. Ni mama fulani, lakini ameendelea tena hapa, anarudia kwamba mimi ni huyo mama fulani ambaye pia ametuma ujumbe. Mume wake alimuacha kutokana na kila walipokuwa wanakutana naye tumbo lilikuwa linajaa na analala sana kazini.
Hiyo sio kesi ya kujificha chumbani. Tafuta mahali ambapo moyo wako unasikia amani. Tafuta watumishi wa kuhudumia. Eleza hicho ulichopitia ili watu wakushauri na kukuombea. Si jambo la kusema tutaombea redioni alafu uvuke kwenye changamoto hiyo. Hebu watafuta watumishi hata mahali unaposali, nenda waeleze watumishi, watakusaidia nini cha kufanya. Amen.
Elsia William anaomba mtumishi umwombee kizazi chake kipate mtoto na Mungu awabariki.
Amen.
Anasema kwamba anaomba maombi na ushauri. Aongee na mzaliwa wake wa kwanza amefanyiwa ukatili. Amefanyiwa ukatili. Tuseme tu ukatili wa kijinsia wa kubakwa na kijana wa shemeji yake toka mwaka jana. Bado kinamsumbua sana, hakumwambia, alimshirikisha mwalimu wake, hana amani kabisa, anaumia sana toka amejua. Huu ni mwaka sasa bado anaumia.
Sasa hilo huwezi ukalishauri hewani. Ndio maana tunatangaza mahala ambako tuko ili tupate muda wa kukusikiliza na upate muda wa kutusikiliza.
Ni kweli.
Kwa hiyo tusikilize, tutakuwa wapi, fika ili uweze kushauriwa namna ya kuweza kufanya. Amen.
Magdalena anaomba maombi ili aweze kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Pia anamwombea mama yake anasumbuliwa na tumbo, akipewa dawa anatumbia, hali inaendelea pia vile vile.
Okay.
Tusaidie tu kumwombea.
Amen.
Halo, kwenye laini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Naitwa Sumaiya.
Tayari usikivu hauko vizuri kwako.
Naitwa Sumaiya. Yaani zima mtomo.
Tutafuta tena wakati mwingine.
Nimebezi sana kwenye message kwa sababu naona kwenye simu hakujatulia.
Hakuna utulivu sana. Yes, yeah. Nadhani pia na mtandao hauko vizuri sana. Sasa ukijumlisha na huyu na redio ndo umevuruga mara mbili.
Ndio. Anaomba maombi apate mchumba sahihi wafunge ndoa. Victoria, mbarikiwe sana.
Dada Potina anacheka. Victoria, muulize mbona unacheka dada Potina?
Victoria hahitaji mume, anataka mchumba.
Atakujibu.
Haya bwana.
Victoria, wachumba wanapita tu, lakini mume atakuwa ni wa kwako na mtafunga ndoa.
Haya, afadhali. Amen.
Omba mume, usiombe mchumba.
Afadhali.
Anaomba maombi ili waweze kumalizia ujenzi wa nyumba yao.
Okay.
Ana kutoka Mbezi ni mjamzito, ana uvimbe kwenye kizazi, anaomba maombi Mungu amtendee, lakini pia apate wanunuzi dukani kwake.
Okay.
Sesi anaomba maombi yetu, mchumba wake Godi Liston alipwe pesa zake na apate kazi.
Dada Potina ameshashauri hapo. Sijui kaendelea kumng'ang'ania mchumba akiondoka anasema mchumba wangu kaondoka.
Kaondoka, amekata mawasiliano ghafla tu bila sababu.
Badilisha mfumo. Yes.
Anaomba aongoze sala ya toba yeye. Sawa, hawa ni wa sala ya toba, taingia nao hawa.
Haya, tutaanza. Yeah. Okay.
Anaomba kuombewa aweze kuapply chuo pia apate mfadhili akamsomeshe, huyo ni Levina.
Okay.
Lakini mwingine anaomba tuombe kwa ajili ya haya. Rachel.
Wapendwa wasikilizaji wetu, msiandike kila kitu, huku ni redioni, chuja maneno, mnamtesa Fortune. Yaani usiandike kama unamwandikia rafiki yako. Hii ni madhabahu na inasikilizwa na watu wengi. Kwa kuna maneno ambayo unapaswa uyapunguze, kuna vitu ambavyo unapaswa wewe viseme katika namna ambavyo inaweza ikakaa sawa. Mnamtesa Fortune huko.
Na hayo mambo mengine hayo ni yale ya kuzungumza moja kwa moja na mtumishi.
Sio lazima. Yeah. Yes. Amen.
Ya kuonana. Yaani wewe unaona kabisa jambo langu hili ni gumu sana, hata wewe kulitaja, hata kuliandika, kuna kigugumizi fulani hivi unapata.
Yes. Kugumi unapata. Sasa wewe unataka tulitangaze hewani, we unafikiri TCRA wakitusikia huko tunafanyaje?
Kwa hiyo hakikisha kabisa kwamba unamtafuta mtumishi. Watumishi wa Mungu wapo, wanawahudumia, wanakuambia njoo mahali fulani.
Amen.